أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أدبني ربي فأحسن تأديبي. Tukiwa katika mwendelezo wetu wa kumzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye ndiye mtu ambaye kuzungumzwa katika kila maudhui, katika kila mada, katika kila wakati, katika kila inapopatikana nafasi. Si inapopatikana nafasi tu, bali lazima itengwe nafasi ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mafunzo yake, mwenendo wake, maelekezo yake, na hususan katika kipindi hichi tulicho nacho, kipindi ambacho kwa kweli kama kuna kipindi maadili yamemomonyoka, akhlaq, tabia, desturi, mila za watu zimeharibika, ni kipindi tulicho nacho. Hawajulikani wenye dini na wasiokuwa na dini, hawajulikani ambao ni Waislamu na wale ambao si Waislamu. Yani watu wote katika jamii mambo yameingiliana. Wale Waislamu wanapatikana watu ambao hawafuati mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu ni Muislamu kweli, anasema shahada mbili anatamka, lakini matendo yake ukiangalia yeye si bali na aliokuwa si Muislamu, yeye na mnyama hayana tofauti. Yani mtu anajinasibisha na Uislamu lakini anamuua ndugu yake, yuko tayari kumuua ndugu yake. Na tunaposema kumuua tu si kuchukua silaha pengine bastola au kisu, la, anamuua kwa ulimi wake. Wewe unaposimama leo kwenye membar, kwenye jukwaa, kwenye msikiti ukasema fulani kafiri, kwamba unasema kwamba fulani anastahiki kuuawa. Unaposema kafiri ni kwamba anastahiki kuuawa, mali yake na kila kilicho chake ni halali. Fulani yuko hivi. Unapozungumza neno la kufitinisha, la fitna, likapelekea watu wengine wakapata nafasi ya kumwaga damu yake, wewe umemuua. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yanahitajika katika jamii. Jamii inamhitajia Bwana Mtume kuliko muda mwingine wowote ule. Jamii tulionayo inahitajia mafunzo, maelekezo, mwenendo wa Bwana Mtume kuliko kipindi chochote kile, kwa sababu jamii ambayo imeingiliwa na mambo mengi, vishawishi vingi, mashehe wengi, wasemaji wengi, bali kuna vitu ambavyo vinapotosha bila ya kusema, kuangalia tu. Leo tumeletewa smartphone ambao ndani yake mna kila aina ya maasi na maovu, kila aina ya mabalaa yanapatikana, kila aina ya miongozo inapatikana. Ni mwalimu kuliko mwalimu mwingine yoyote. Kwa hiyo ni muda ambao tunatakiwa tumsome Mtume, tumfundishe Mtume, tumwelezee Mtume, na hakuna sehemu isipokuwa ni katika vikao vya maulid, vikao vya kumzungumza Mtume misikitini, kwenye mihadhara, kwenye viwanja. Tunapozungumza Mtume tuzungumze mafundisho yake. Isitumike maulid kukashifu watu wengine, isitumike vikao vya maulidi kuwasema wengine. Taban katika vikao hivyo hivyo leo hii anaweza kupatikana mtu akaandaa maulidi kwa harama kubwa, badala ya kutumika kikao kile kuelezea malengo, kumwelezea Mtume, kuelezea mafundisho ya Mtume, ikatumika kikao kile kuwakashifu Waislamu wengine, kuwasema Waislamu wengine, kuwapotosha Waislamu, kuwapotosha wale waliokuwa hawajui. Leo anaposimama shekhe Katika kikao cha Maulidi akasema watu fulani hawa hawafai kuwazungumza, hawafai kukaa nao, hawafai kuwaozesha, hawafai, yani umewatoa katika jamii. Lakini unazungumza hayo katika kikao kitukufu, kikao kilichoandaliwa kwa ajili ya kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wito wetu kwa mashekhe, kwa madai, kwa walinganiaji, tuangalie jamii inahitajia nini katika kipindi tulichonacho. Kipindi tulichonacho si muda wa mtu kumsema mwingine. Wewe itikadi yako dufu haram, basi zungumza itikadi yako. Wewe itikadi yako maulidi hayafai, basi zungumza itikadi yako kwa mtazamo wako, na yule mwingine atazungumza itikadi yake, si kuonyeshiana vidole. Wewe huna kibali cha kumwingiza mtu motoni au kumtoa mtu peponi. Wewe kibali chako ni zungumza itikadi yako kwa mujibu wa ulivyopokea, kwa mujibu unavyoamini, kwa mujibu wa vile ambavyo unaona hivi ndio sawa. Lakini si sawa sawa kusimama katika kipindi tulichonacho, kipindi hichi ambacho leo hii jamii inahitajia maneno ya wanazuoni, maelekezo ya wanazuoni. Jamii inahitajia waongozwe. Leo ukasimama ukasema la, masaa mawili wewe umekaa kwenye jukwaa unasema tu watu fulani hawafai, watu fulani wako hivi, watu wa fulani hawana dini, si Waislamu, hayakuhusu. Wewe zungumza yale watu ambayo utaona jamii iliyokusanyika ikiondoka itaondoka na kitu ambacho kitawasaidia. Ukisha kusema watu wengine hawafai, halafu wewe unaofaa, tukufuate kwa lipi? Unatuambia nini? Unatuelekeza nini? Mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia tuwaite watu kwa hikma, katika njia ya Mungu kwa hikma, si kwa kumkufurisha mwingine, si kwa kutukana wengine, si kwa kuwafanya wengine hawafai na wewe ndio unafaa. Hapana. Uislamu na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kama anavyosema, almuslimun man salima nnas min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli, muumini wa kweli ni yule ambaye watu wengine watasalimika kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake. Ulimi wako uzungumze maneno ya mafunzo, ulimi wako uzungumze maneno yanayofaa. Ndio maana Amirul Mu'minin Ali katika moja ya hutuba zake katika Nahjul Balagha ana maneno mazuri, anasema wa akhar kad tasamma aliman wa laysa bihi faktabasa jahaila min juhal wa adhalila min dhullal. Kuna watu wamejinasibisha wana elimu lakini hawana elimu, wameshikamana na ujahili na ujinga. Kwa nini? Yaqulu linnasi aqifu inda shubuhat wa fiha waqa'a, anawaambia watu kwamba jizuieni na mambo yenye shubha, msiyafuate, mambo ambayo hamujui hakika nayo msiyafuate. Aqif inda shubuhat, lakini wafiha waqa, ye mwenyewe ameingia katika hiyo shubha. Kwa nini? Anasimama na mashia na Qur'ani yao. Ushia wenyewe haujui Qur'ani. Ukiulizwa hailete Qur'ani ya mashia, hajawahi kuiona, hajawahi kuisikia ikisomwa, hajawahi hata, lakini anasimama kwenye na anatajara mashia na Qur'ani yao. Anawaambia watu aqifu inda shubha wa fiha waqa wa a'tazilu albida wa bainaha istajaa. Anaambia watu kuwa kaeni mbali na bida, hali ya kuwa yeye mwenyewe ameilalia bida, yeye mwenyewe anaogelea ndani ya bida. Fasuratu suratu linsan wa qalbu qalbu hayawan la ya'rifu baba alhuda fayattabi'ahu wala baba arrada fayasudda anhu wa dhalika mayitu alahya. Huyo ni maiti ale uhai, hajui mlango wa haki ni upi afuate na wa batili upi ajizuilie nao. Sura yake ni ya mwanadamu, lakini moyo wake ni wa mnyama. Hatutakiwi katika kipindi tulicho nacho, ni kipindi cha kumzungumza Mtume, kutoa maelekezo aliyoyatoa Mtume, kuwaelezea watu ambao Wanatusikiliza na watufuata. Mtume anatutaka tuishi vipi? Mtume anatutaka twende vipi? Mtume anataka jamii yetu iendelee vipi? Leo hii Mayahudi wanapambana kumaliza Uislamu, kama si daula tukufu la Iran ambalo limekamatana na Quran na mwenendo wa Mtume, leo hii Uislamu tungesemaje? Tungekuwa wageni wa nani? Tungeuawa kama wanyama, kama paa anavyouawa porini. Lakini wamepatikana wanaume, wamepatikana wanaume, wamepatikana watu ambao Mwenyezi Mungu amewazungumza ndani ya Qur'ani, rijalun la tulhihim tijara wala bai'an. Wamepatikana hawa, wanamwambia Myahudi ukipiga tunakumaliza, wanamwambia Muamerika no, ukifanya tunapiga. Leo hii tunatembea kifua mbele. Kipindi hichi ni cha kumzungumza mafunzo haya ya Mtume, kuizungumza Qur'an, wale ambao wanatupiga vita na sisi tupambane nao vipi, lakini wale ambao wako salama na sisi, hawana matatizo na sisi, tunaungana nao na tunafanya nao kazi na tunaishi nao vizuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.